Sawa. Ah,
Uko sawa, hii gari yako ni looks like
Wow.
Nini?
Shiphira. Ulinunua gari yani? Aya.
Ni nini? Wacha usinigongee hivyo, utanirarulia honi wewe. Ah, unajua honi yangu iko na kidebe kikubwa hivi, sasa ukipiga sana hizo manini za kutoa masauti they finish like they go.
Nakwambia umemake it mpaka unapark gari katikati ya barabara. Na
Ooh, aha, mtajuaje?
unakaa classy.
But of course.
Oh my God. Kumbe hata unakuanga na nywele chini ya hiyo kitambaa. Anjani Mungu moja. Yaani unakaa the dream wife. Venye unaendanga hivi hebu nikalie gari.
Ugaria nani? Who you set it in whose cars now? Oh, right now, oh, wacheni niwaambie. So Wakenya siku hizi unaweza sikia vizuri, like when someone is doing well, you want to be associates. But when someone is down for it, nobody know the persons. Mtakuwaga mnaabiliana, muangalie, muangalie, ndio huyo, ndio huyo. Aki anaenda kuingia kwa shimo, ndio huyo ameingia.
Sijui mbona na feel kama it is not me you are addressing.
No, I am dressing you. Kwa sababu saa zenye like I don't have things to like hold on, you don't want to be associates. Nikivaa madera mtakuwa mnasema si vile yule wa kelele. But now since mumeniona na kagari, all of you now you want to be my friends. You want to get in.
Ah, sawa basi uko na gari and don't really care. Sikia Shiphira, unajua huwezi ni baba. Unaona saa hii mimi nasemanga when I grow up I want to be like you.
Where is the lie? Nini unashughulia?
Eh?
Nini unashughulia?
Unasikia vibration?
Vibration ya nini? Wacha ni simu yangu, ni mtu ananipigia niulize, kwani leo hatuendi nini Gwataniro? Like this night time I'm not going Gwataniro.
Ah, we, sasa Shiphira, sikia, unaona mimi nasemanga when I grow up I'm going to be a woman like you. Classy, all covered up, ask her. Unaona sasa wewe hata ukuangi na mamboyfriend na hata upendangi mabwana wa kukuwastia time hivi. Like unakuanga always working, always on your business. Unaona ingekuwa mamangu kama wewe, mimi ningekuwa mamangu venye anakuanga na maanko wengi, sasa hii ningekuwa na magari kama 15, lakini nilikuwa nasema nataka kuwa kama wewe. Ona sasa hata umenunua gari ukiwa wa kwanza. Wewe ndio
Let me tell you, girlfriends, something. Let me tell you, my girlfriends. You know, you're my daughters, my girlfriends, my everything, my partner in crime.
Najua ukuangi na marafiki.
Let me tell you something. You know what happens when you use your brains and your hard works, it pays. Kwa mdomo ndio ikae lipstick.
Si ni lipstick ya yellow?
Woi aki. Aki mama yako aki woi.
Unaona Shiphira, unaona
Amekufail. Your mother has failed you.
Ah, sasa wewe umeanza kutukana mamangu juu ya kagari. Hata aka kagari sijui ni kagani. Unaona gari ya Ndandi hata huwezi compare na hii. Ndandi anaendesha gari kubwa inaweza hata beba hii hapo juu hivyo.
Oh. Sasa wewe ulikuwa unataka kuingia kuketi. So unaita yangu toolbox. So unamaanisha hii yangu ni toolbox.
Mimi toolbox ni wewe umesema, lakini nilisikia tugari kama utu hata hatuwezi tembelea kwa gari iko na kwa barabara iko na mawe, sio hata sijui unaringia nini. Mimi nakwambianga ukuwe humble, hata ukikuwa humble kidogo hivi hii maisha yako inaweza enda mbali sana. Unaona venye unakuanga hard working saa hii mpaka uko na gari na hata ukuangi na vitu za watu. Lakini sasa shinda yako ni moja, mtu akikucompliment hivi, oh Kenyans, oh Kenyans, na hata hakuna Kenyans wanakujua. Mimi ni mtoto na mimi ndio best friend wako, hata hakuna mtu anakujanga kwako. Hii nyumba yako mpaka hata iko na cobwebs kwa mlango, ni vile tu nataka msaidie kufanya announcement.
Please, please, devil, please, not today. Not today. It is my hard work I buy this car. So how you want to say or is whether I don't have a husband, where he comes, whether he's, I don't care.
Oh.
Your mother has totally failed you.
Na afadhali mama anakuanga na boyfriend kama 20.
Mtoto at your age hawezi kuwa unaongea vitu zingine unaongelesha.
Wewe hata bwana hauna. Kwanza bwana yako unakaanga ukisema oh my husband, my husband ni before akumeet wewe alikuwa na bibi yake.
Sasa
Halafu akakumeet akaanza kuishi na wewe kwako. Halafu ako na msichana ako na mimba na huyo msichana mwingine alizaa juzi juzi, na bado una feel proud ukitembea hivi ukisema my husband, ndiye mwingine ako na mimba saa hii.
hebu niondoke, niondoke, niondoke.
Na unakaanga hapo ukisema oh my husband, endesha tuone, inaweza kuwa hata gari si yako. Oh, endesha, endesha tuone, endesha. Mimi najua hata hii gari si yako. Oh. Ona hata hujui mahali kifunguo inawekangwa.
Hapana.
Funguo inawekangwa hapa, hapa.
Gatwiri, si uache kuniaibisha. Aki gari ilikuwa nimeomba.
Kwa nini na sound? Nilijua.
Wacha kushout girlfriends.
Ni nini?
Akiwacha nikwambie ukweli, unajua kisi yako.
Hii gari si yako, si ndio? Mimi nakwambianga mimi ni best friend yako hadi nakujua.
Akiwacha nikwambie, unajua nilienda kwa hii garaji ya hapa ya Kimeu.
Ni ya nani? Kwa nini?
Hii garaji ya hapa chini nikakutana na mtu. Unajua kuna hiki kimzee kinaendeshaga V8 hapa kiliko kinanikatia nikakataa kuingia box. Sasa nikasema wacha niende kagari ka Kimeu na hapa, nikamwomba kagari nikamwambia aniletee hadi hapa na park na niachie funguo ndio nimfirishe aone pia mi I got a life. Hadi sijavaa dera ndio nimuonyeshe I got a life.
Hapo nayo umepita kumfirisha, umemfirisha kabisa.
I got a life. Si ndio?
Hapo umepita mtihani Mungu mmoja.
Unajua amepita hapa akaniona niko na kagari. Akafanya hivi mamewani zake hivi.
Sasa acha nikuonyeshe kifungu inaekangwa hapo hapa.
Sasa. Oh, inakaga hapo.
Sinajua ile gari ya ndandi.
Unajua pia hata sijawahi guza gari yake.
Kwani nani amepaka hapa?
Anatuangalia. Si ni Kimeu ameniletea hadi.
Ah, twende ukaninunulie ile kuku.
Nitakununulia hadi kuku ya masoma. Hapa tunatuangalia.
Wewe ni mzuri nakwambia.
Lazima.
Wewe ni klasi sana.
Sana.
Anaangalia huku.
Anaangalia huku. Kaisumebe.
Hii gari yako ni mzuri, si unibebe? Nakwambia wewe unakuanga klasi.
Ingia twende, ingia twende, ingia.
Acha niingie twende.
Anaangalia bado. Ingia twende mall, nitakupeleka ukacheza huko watoto kwenye wanachezaga.
Aya, twende uninunulie zile kuku.
Lakini approach, he will come approaches me with another label.
Anaweza hata kununulia gari anataka ku-upgrade.
But ni aniambie sasa niachange kupeleka haka ka toolbox aninunulie kireni.
Lakini nayo leo venye umevaa unakaa vizuri, hiyo nayo hiyo mbeti yako imeshaingiana.
Si ndio? Lazima, ai, lazima ningemkunywa huku kama straw. Ingia twende.
Niingie unibebe?
Ingia twende. Ingia.
Acha niingie. Aya, wewe ni mzuri.
Ingia twende.
Alafu ile pesa ulikuwa umesema utanipea.
Ndakupatia hata nitakuongezea dhao.
Na hiyo pesa unanipea, otherwise nitamwambia hii gari haikuwa yako.
Okay, usikuwe hivyo. Ndakupatia 100.
Sawa.
Ndakupia 100. Ingia twende mall, nitakupeleka ukacheza huko watoto kwenye wanachezaga.
Aya, twende uninunulie zile kuku.
Ingia nitakununulia za mvirigo, si uingie ndio hata tuite Kimeu.
Oh, niingie.
Ndio tupige Kimeu akuja tubebe.
Acha niingie.
Kuja twende.